Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na shukrani za dhati zije kwako ambao unaendelea kusubscribe, ambao unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. Kama unakumbuka siku ya jana tulikuletea story ambayo ilikuwa inamhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na crew yake ya Wasafi Media baada ya kuweza kukiuka sheria na kuweza kufanya vitendo ambavyo vilikuwa kinyume na utovu wa nidhamu na vimepelekea yeye pamoja na Rayvanny kuweza kufungiwa kufanya muziki kwa muda usiojulikana. Na mbali zaidi, tamasha lao la Wasafi Festival ambalo lilianzia tarehe 24 pale mkoani Mtwara na mara ya mwisho walikuwa mkoani Mwanza. Kwa hiyo ikaonekana kama vile wamefanya vitendo ambavyo si vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tamasha lile limefungiwa, halitofanyika tena mpaka ambapo labda kama kuna tamko lingine litakuja kutoka. So kama unakumbuka vigezo ambavyo vilisemekana katika barua ile iliyotoka kwamba walipokuwa jijini Mwanza waliweza kuperform wimbo ambao ulikuwa umepigwa marufuku, ule wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyege Nyegezi ambao ni wa msanii Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka alikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 12, wimbo ule ulipigwa marufuku kuchezwa katika redio mbalimbali nchini Tanzania na katika TV pia, lakini wakaambiwa wasiweze kuperform hata katika tamasha lao la Wasafi Festival na hata katika matamasha mengine ambayo watayafanya nje ya nchi. Sasa mbali na pale, walitozwa faini ya shilingi milioni 9 ambapo Rayvanny alitozwa faini ya shilingi milioni 3, Diamond Platnumz milioni 3 na Wasafi Media kwa ujumla milioni 3, jumla ikawa ni milioni 9. Sasa kumbe mpaka leo zile pesa kama vile bado hazijalipwa. Alafu mwisho wa siku kizungumkuti. Kwa hiyo kuna mapya ambayo yameibuka kupitia kituo cha Global Publishers. Wamefanya interview na msemaji wa Baraza la Sanaa la Taifa na kuweza kuzungumzia swala ambalo lililopo. Kwa hiyo kumbe tatizo si kwenda kuperform tu ule wimbo Mwanza. Kuna mengi ambayo yamefanyika, imekuwa ni kinyume na maadili na sheria za Kitanzania. Kwa mara ya kwanza walipokuwa na Ngwanda Sijaona mkoani Mtwara, Diamond aliimba matusi jukwaani, kitendo ambacho kimekuwa sio kizuri na kimesikitisha sana Baraza la Sanaa la Taifa na kuona kwamba nidhamu imekuwa iko chini ya kiwango kwa msanii huyu na kuona ni kama vile wanamlea sasa, wameamua kumpa adhabu kama hiyo. Aliimba ule wimbo wake wa Eneka. Ule wimbo kuna sehemu unasema washa penzi kama moto, ae, tuwakomeshe hao wanapenda chokochoko. Sasa ile tuwakomeshe wanapenda chokochoko yakaweka maneno fulani matusi ambayo hata mimi pia siwezi kuyazungumza.
Tawasha washa penzi kama moto, tuwakomeshe hao kumanina kumanyoko.
Kwa kile kitendo kiliwakera sana Baraza la Sanaa. Kwa hiyo kumbe walikuwa tu wanakaa kimya, wanaendelea kufanya uchunguzi. Lakini pia walipoenda katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, pia msanii aliperform wimbo ambao pia umefungiwa. Aliperform Gigy Money. Tufahamu kwamba Gigy Money pia yupo katika ile list ambayo inatembea katika tamasha la Wasafi Festival toka anaanza mpaka hivi leo amesimamishwa, umeona eh? Kwa hiyo aliperform wimbo wake wa Papa, na kama unakumbuka wimbo wa Papa una muda sana umefungiwa, miongoni mwa zile nyimbo 15 ambazo zilifungiwa na Baraza la Sanaa kwa kipindi kile, akiwepo kina Jux, kina Snura, kina Roma. Pia wimbo wa Papa wa Gigy Money ulifungiwa. So ye pia aliuperform. Ukumbuke tu kwamba ulizuiliwa kupigwa katika media mbalimbali, lakini mbali na hapo ulizuiliwa kuperform sehemu yoyote ile. So Gigy Money pia alikiuka masharti, na ukumbuke kwamba msanii yuko pale chini ya kibali cha Wasafi Festival. Kwa hiyo pale ambaye atawajibishwa si Gigy Money, anayewajibishwa ni Wasafi Festival. Sasa mbali na hapo pia kumbe kile kibali ambacho walikuwa wamepatiwa Wasafi Festival walikuwa wamepatiwa katika mikoa mitano tu. Rock City Mwanza haikuwa katika listi yao, lakini pia ni kama vile wamefanya kiburi, wakawa wameenda Mwanza wakaperform hiyo show. Kwa hiyo ni kutokana na kitendo ambacho kimewasikitisha sana BASATA, na wanasema kwamba ni kinyume cha maadili na nidhamu. Mbali zaidi, mbali tu na kufanya show, wakaimba ule wimbo ambao ulikuwa umepigwa marufuku, wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Tukumbuke tu kwamba unajua ile ni vibe, alafu ndo mkoa wenyewe wenye jina la wimbo, na Mwanza kama vile waliwalazimisha, kwa wao wanavyosema kwamba Mwanza waliwalazimisha wimbo ule kuweza kuperform pale, wakawa wameimba na ni mashabiki ujue, yani ile unaenda labda umeniimbia wimbo wa jina langu afu nakuona lazima nitamani uimbe ule wimbo wa jina langu. So kama vile Mwanza inaweza kusema imeingia kuwaponza Wasafi Festival kuweza kufungiwa. Sasa kauli ambayo ameizungumza BASATA, lakini mbali na hapo, kama ambavyo nimekwambia, miongoni mwa vitu ambavyo vimewakera na wakaamua kutoa adhabu hiyo ni kuweza Diamond kuimba matusi na Ngwanda Sijaona, lakini pia Gigy Money kuperform Papa kule katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Mbali zaidi kuimba wimbo wa Mwanza Katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na kikubwa zaidi hawajapewa kibali cha kuweza kuvuka mikoa mingine zaidi ya ile mitano ambayo wamepatiwa. So sasa hichi kitu imekuwa ni kama vile utovu wa nidhamu, lakini ukirejea nyuma pia ile faini mpaka leo hawajailipa. Na kama unakumbuka kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kupewa ile adhabu ya kutozwa faini na kufungiwa wimbo wa Mwanza, kuna kauli ambayo ilitoka BASATA wakasema kwamba endapo wataendelea kufanya kiburi ni kama vile wanaleta bifu na BASATA, watafungiwa maisha kutokufanya muziki. Sasa ile kauli ilikuwa ni kauli pana kweli, kauli kubwa, kama vile Wasafi wangeitathmini, sidhani kama leo wangefika huku, lakini wao kama vile wameendeleza jeuri, na kumekuwa kuna maoni ya watu tofauti tofauti, lakini kwa hili ambalo wamelizungumza wao ni jambo la kukaa na tukatathmini, kiukweli ni jambo kubwa sana. Lakini kauli ambayo wameitoa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, mpaka dakika hii Wasafi hawajajitokeza hadharani kuweza kujibu tuhuma hizo, au kuweza kusema labda wamepokea barua, au kuweza kusema barua ile ishafika ofisini kwao, au kuweza kusema wana lipi la kusema kulingana na barua ambayo wamepatiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So tutarajie kingine ambacho kitakuja labda huko mbele kutoka kwa Wasafi baada ya kukaa chini na management yao nzima kuja kuona labda wapite hapa wafanye hivi, lakini tunaweza tukasema kwamba mtoto ni mtoto tu, huwezi ukawa, siku zote wanasema nazi haiwezi kushindana na jiwe. Hii ni Baraza la Sanaa, huwezi kupingana nao. Kuna sehemu fulani sawa, unakuta na wenyewe labda kuna muda mwingine wanakuwa wako wrong, wamekosea, lakini kuna muda mwingine inabidi wewe kama wewe uangalie ni namna gani unaweza kwenda nao sawa ili mambo yaweze kuwa mazuri. So kwa hili ambalo limefanyika tu, sijajua Wasafi watatoa tamko gani, lakini tuombe heri tu hapa katikati, heri ipatikanike, kwa sababu kupitia tamasha hili kuna kodi zilikuwa zinalipwa, kuna watu wamepata ajira, kuna kina mama ambao walikuwa wanaenda kufanya biashara kule. Diamond ameingiza pesa nyingi sana pia, lakini mbali na hapo, Diamond ni mtu ambaye anajitoa katika jamii, anatoa misaada mbalimbali. Kuna ile shule kule mkoani Rukwa, Sumbawanga, waliweza kuichangia zaidi ya milioni 50. Zinatoka wapi kama wanaweza kufungiwa kufanya muziki kwa muda usiojulikana? Tamasha limefungiwa, na zile pesa zingefanya kazi, zingesaidia elimu kuweza kuivusha Tanzania kufika sehemu fulani. So hichi kitu kama vile inabidi kiangaliwe kwa upana zaidi ili kuweza kupata mwafaka wa jambo hili. Kwa upande fulani Diamond anakuwa anaumizwa kiasi kikubwa, tuseme Wasafi nzima wanakuwa wanaumizwa kwa sababu kuna mapato hayatoingia, lakini kwa upande fulani tena inakuwa kama vile baraza wanalizalau, inabidi na lenyewe lichukue maamuzi kuweza kufanya sheria, na kama endapo watawaachia watakuwa kama vile wanawanyima haki wale wasanii wengine ambao pia wameshawahi kufungiwa nyimbo zao. Wao wataona mbona sisi tumefungiwa hatuperform, wengine wakiperform wanaachiwa huru, hawachukuliwi hatua. So tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kitaendelea kutoka kwa upande wa BASATA na kutoka kwa upande wa Wasafi kwa ujumla. Usikae mbali na Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi ninachotuma nikutakie siku njema, kwa heri.
Ile press release ile ni ya kwetu, ni ya BASATA na mimi ndo nimesaini, lakini tu niseme hivi, sisi BASATA ni walalamikaji na tunamlalamikia nani? Wasafi Limited. Na malalamiko yetu yako mengi, na moja malalamiko ni kwamba, unanisikia eh?
Yeah, nakusikia.
Yani Wasafi Limited kupitia Bwana Diamond Platnumz ya imekuwa ni kama tendency yao kutumia lugha za matusi, yaani majukwani kutumia lugha za matusi ni kawaida, na hiyo tunachukua reference tu ya hivi karibuni. Utakumbuka wakati wanafungua ile tamasha la Wasafi kule Mtwara na Ngwanda,
Ndio.
jukwani pale alitukana, yani matusi magumu sana ambayo hata siwezi kutamka kwenye vyombo vya habari, wala hata wewe huwezi kuyasema yani mbele ya watu ukiwa na akili timamu. Sisi tamasha la Wasafi tukawapa kibali, na hicho kibali tukawapa cha muda cha siku 14. Huyu mheshimiwa katika andiko la mradi, yani andiko lile ambalo lilikuwa limeletwa kwa ajili ya Wasafi Festival lilikuwa ina include maeneo matano tu.
Ndio.
Mwanza haikuwepo. Zaidi ameenda Mwanza kule ambako hana kibali cha kwenda kule, amekwenda kule akatumia nafasi yake ya kuimba wimbo wake ambao tumeukataza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii ni dharau. Kule Morogoro ameimba wimbo wa Nampapapa, Nampapapa wa nani, Gigman, ambao uko kwenye list ya zile nyimbo 15 ambazo tuliwahi kurelease na kuwaelekeza TCRA hizi nyimbo kwa kweli zisitumike popote kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Gigimani. Ndio.
Kumbe mamlaka hii imemlea vibaya huyu mtoto, hajaonywa vya kutosha. Sasa tunasimamisha kazi zake na tamasha lake.
Ndio.
Diamond ana faini ya milioni 9, milioni 3 mara watu watatu. Mpaka sasa hivi hajailipa hiyo.
Je, nini kinatakiwa kifanyike? Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzi kitu. Nyimbo ukifungia tena nje nitaiperform tu. Nikiona hutaki ni perform sinaondoka na kaa nchi nyingine tu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.